Eh bwana, nipo na yule mtoto mwenye sauti nzuri sana leo na mengi ya kumuuliza. Cha kwanza, mambo?
Poa, mambo?
Poa, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa.
Niambie.
Za siku nyingi hatujaona muda mrefu,
Nzuri tu.
si ndio? Eh?
Eh.
Uhusiano lako linasemaje?
Mi nipo single bana.
Upo single kweli?
Mi nipo single.
Upo single?
Ah, eh, mapenzi kuumizana bwana.
Kameramani una zoom hapa? Kameramani unasema mtoto yuko single, wewe upo single vipi hapa? Eti jamani, huu single umetoka wapi?
Niache basi.
Siku zile umeniambia haupo single.
Ah, ni kweli lakini tuli break up bana.
Kwa sasa hivi mmerudiana.
Natafuta hela sasa hivi. Ah, kazi.
Sasa hii ni ya nani?
Eh?
Hii ni ya nani?
Ya kwangu.
Haya, mtakuwa mmenielewa watazamaji. Mimi siongei kitu chochote. Watazamaji mtakuwa mmeelewa. Okay, sorry. Nimeona una tattoo.
Eh, nazo mbili.
Tattoo mbili tu kwenye mwili wako.
Mbili tu.
Ninaweza nisionyeshe mimi, naomba nione kidogo nusu.
Ipi hiyo sasa, ya maneno au ya ua?
Ua. Alafu linaendelea
Eh, naendelea mpaka hapa.
Kidogo tena.
Hapa ndo mwisho.
Hili ni ua gani?
Rose.
Lina maana gani?
Amna tu, ni wa rose ambalo lina stawi sana hivyo. Yani something, yani kitu kama ambacho yani kinastawi, yani kinaendelea kiishaji.
Aha, okay. Kwa hiyo kumbe wewe una maana ya kwamba ulivyojichora hivyo una maana yako, si ndio?
Na maana ya kwamba bana, kwenye maisha kuna hata ukiangalia ubuyu unaanza kwa mbegu, afu baadaye unachipua unakuwa mkubwa. Kwa hiyo kwenye maisha ni kwamba yani unaweza ukaanza kidogo kidogo kidogo, afu baadaye uka somebody famous sana. Yeah.
Washikaji zangu, kumbe tattoo bwana waga zinakuwa zina maana. Kwa hiyo ulikuwa una maana hiyo. Sijui wewe ambaye umechora tattoo huko ulichora kwa sababu ya mizuka au namna gani? Ah, naomba haya maneno pia.
Ah, maneno imeandikwa love me for who I am.
Love me for who I am. Oh, tumechapa Kiingereza hapo. Love me for who I am.
Nipende mimi, sio kile nilicho nacho. Nipende mimi jinsi nilivyo.
Nipende mimi jinsi nilivyo. Ndivyo ilivyoandikwa. Hebu zoom.
Love me for who I am.
Love me for who I am. Hey, hey. Bwana, taratibu taratibu mpaka tutaelewana tu. Kiingereza ni tabu sana. Love me for who I am. Yeah. Hey. Taweza kweli? Love me au ndio ukitoka hapa takuwa nimeshasahau.
Hawezi sahau. Mbona neno rahisi tu.
Hiyo neno rahisi lakini la maana kubwa sana. Yaani ulivyo love me for he I am.
Unajua bana,
Kwamba usinipende mi hebu
love, nipende mimi jinsi nilivyo. Unajua kwenye haya maisha bana, mimi nime experience vitu vingi. Unakuta mtu na hii mimi haya maneno niliyapata nilipokuwa niko chuo. Chuo nimejifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anampenda mtu kwa sababu ya kitu. Yaani unakuta labda kwa mfano wewe cutting master, mtu anakupenda labda kwa sababu maybe uko famous au kwa sababu una kitu fulani au kwa sababu una kitu fulani. But at the end kile kitu kikishaisha, yule mtu ana kwa sababu nilimpendea kitu fulani afu sasa hivi hana, I won't love, yani simpendi tena. Kwa hiyo unachukua umpende mtu jinsi alivyo, so sio kwa sababu ana kitu fulani. Sijui hapo tunaelewana.
Mimi binafsi mimi nimekuelewa, lakini bado na katikati ya maelezo yako nazalisha swali. Ulishawahi kufanyiwa kitu gani kibaya kwenye maisha yako mpaka ukasema woo?
Ah, bwana mwenzangu mimi hapa nilipigwa tukio na mpenzi.
Mpenzi wako alikuchapa tukio moja la kimatata sana.
By the way, sio sana kiivo. Ndo
Ila alifanyaje?
Nilikuwa niko chuo miaka 3. Yeye alikuwa mbele yangu kidogo. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa namsaidia kwa moja mbili tatu. Wote tulikuwa na
Unaonekana wewe muongaji mzuri.
Unaonekana tu muongaji mzuri.
Sio muongaji. Unajua kwenye mapenzi bana, ukimpenda mtu mpende na jinsi alivyo. Hana, mnasaidiana hivyo. Kwa hiyo at the end yeye alikuwa mbele yangu, alikuja kumaliza chuo kabla yangu, akarudi pale kama lecturer. Sasa kurudi kama lecturer akaanza kudatishwa sijui sasa na vifesia nini, si unajua, akaanza kuniletea pigo fulani za kiniaje fulani yani.
Watoto.
Kwa hiyo
Akaanza kuletea
pigo fulani
za kiniaje. Lakini hujawahi kumfumania.
Eh. Alishafumania mimi nikapigana, nishapigana chuo.
Ulipigana kwa sababu ya mwanaume?
Nilipigana, nilipata suspension ya mwezi mzima.
We, sasa wewe mwili huu unapigana na mtu.
Sikupigana na mwanamke mwenzangu, ila yule mwanaume mimi nilimfuata, maana alikuja alirudi kama mwalimu, si ndio? Kwa hiyo nikamfuata anapoishi. Ilikuwa weekend, piga ngampiga, alafu nikaruka geti la chuo nikasema.
Eh bwana, watoto wadogo wadogo wanakuwa na mambo hawa. Hebu pata picha huyu mwamba hapa alimpiga mshikaji wake. Piga vichwa sana. Rukia vichwa ile ni aje ile ile.
Hivyo. Kwa hiyo kitu kile kanifanyia spendi. Yaani kanifanya yani nikaona mapenzi.
Safi.
What is love? Yani unampenda mtu, unamjali. Sometimes unajitoa kwa sababu yake, we huli lakini ili aweze kuwa na amani, afu at the end anakuja kukuona and like I don't care yani. Hivyo yani.
Ase kumbe wanangu mnawaumiza sana watoto wa kike. Haya, jitulizeni washikaji zangu. Wewe, hebu niambie, unazingatia nini sana ukienda kwenye geto la mshikaji?
Ni muda sijaenda kwenye geto la mshikaji. Lakini
Enzi zako ulikuwa unazingatia nini kiwepo?
kikubwa kiwepo blanketi.
Blanketi tu la kujifunika. Redio
Radio. Ya radio ya muhimu. Si unajua?
au mwenyewe sabufa.
Mimi naweza nikaa.
Lakini si waga mnazingatia au waga upendi wakati labda uko kwenye nani faraga kukawa kuna mziki unalia.
Huwa sipendi.
Wewe unataka uwe mwenyewe.
Mimi kama mimi, maana sauti yangu inatosheleza.
Eh?
Sauti inatosheleza.
Washikaji zangu. Hey! Hebu tukumbushe jina lako.
Jina langu kamili naitwa Veneranda. Ila IG nimebadilisha kulingana na biashara yangu. Kwa hiyo IG najiita Veni Outfit Store, lakini TikTok najiita Precious Lady.
Precious Lady.
Yes.
Kwa nini Precious Lady?
Au kwa sababu neno Precious ni neno ambalo nilikuwaga, yani mimi nilikuwaga na ndoto, nikawa nasema kwamba one day nikija kubahatika mwanaume ambaye atanipenda nitampenda hivyo, akaniweka ndani, mtoto wangu wa kwanza nitampa jina Precious. Kwa hiyo Precious ni jina ambalo nalipenda sana tokea kitambo.
Kwa hiyo umeanza kulitumia jina kabla hujapata mtoto.
Na hata sina mtoto, nimeanza kulitumia toka niko sekondari.
Kwa hiyo ukipata mtoto utamwita hivyo.
Inategemea sasa hivi nishalitumia, lishakuwa, japo ni jina ambalo nalipenda sana.
Ndoto ishabadilika. Sasa hivi mtoto wako utamwita tena Precious.
Yes, hilo sasa hivi ni la kwangu.
Hivi sasa hivi ni la kwako. Hey, washikaji zangu, endelea kutafuta hela tu, badilishe jina la kwenu. Kama unaitwa Asumani unaweza ukabadilisha jina, kama unaitwa zako Juma. Eh bwana.
Niambie.
Kwa hiyo sasa hivi wewe una mahusiano, unasimamia biashara zako.
Yeah, bana.
Sema lakini wanaume wamesupport kwa kiasi gani biashara yako kuwa
Mimi sijasapotiwa na mwanaume kipenzi.
kabisa?
Mi mwenyewe haso zangu hivyo, maana nilivyomaliza chuo 2023 nilifanya kazi hospitali mwaka mzima. Mi ni nesi, nilifanya, yeah.
Oh, wewe kitaaluma ni nesi.
Yes, nikafanya kazi mwaka mzima. Kwa hiyo zile hela sikuwa natumia roughly, maana mimi sipendi mambo ya starehe nini hivyo. Kwa hiyo hela zangu nikawa nahifadhi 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 hivyo, at the end Ndio hivyo, nimenunua vitu vyangu vya ndani, nimefungua biashara yangu. Hakuna jinsia yoyote tofauti na mimi au hakuna mtu yoyote isipokuwa wazazi wangu ndio alinisupport kwa namna moja au nyingine. Lakini eti kusema eti mwanaume aliwekeza hata shilingi 50, hapana. Hapana.
Wanaume. Haya, nyewe wanawake ambao maduka yenu robo tatu ya mtaji ni za waume za watu. Eh bwana, hebu niambie, tuibie siri. Akaunti yako kwa muda huu mpaka dakika hii inaweza isikose shilingi ngapi?
Mimi na akaunti mbili.
Inaweza isikose shilingi ngapi?
500,000.
Una akaunti mbili umesema. Una akaunti gani na gani?
Na NMB na CRDB. CRDB ni kwa ajili ya matumizi yangu mimi kama mimi. Angalau hiyo hata 200,000, 300,000 isikose. Hayo matumizi yangu mimi kama mimi sometimes hivyo nikatamani kwenda mahali fulani kuenjoy mwenyewe, kutembea, kurefresh, nisikose balance.
NMB?
NMB ndio hiyo akaunti ya kazi.
Ndio ni akiba hiyo. Hifadhi. Haya. Wewe ambaye umiliki hata kitambulisho cha NIDA utakuwa una kadi ya benki kweli? Unamwambia nini mwanamke ambaye hamiliki akaunti ya benki wala hamiliki NIDA?
Mimi cha kuambia kweli wanawake. Mimi kwanza, mimi kama mimi huwa sina historia ya kumtegemea mwanaume, hela ya mwanaume.
Umesikia nyinyi ambao hamna NIDA?
Kwa hiyo jaribu, hata kama tuseme huna kitu cha kuanzia, lakini kuna kile kidogo mtu unaweza ukaanza nacho, lakini sio kusema kukaa kila kitu mtegemee mwanaume, sijui nini, kila kitu mwanaume, hapana.
Ulishawahi kumpa mwanaume penzi ili akupe pesa?
Ni kitu ambacho sitawahi kufanya mpaka siku naingia kaburini.
Unamshauri nini yule ambaye kazi yake yeye ni kuvua nguo ili apate pesa ya kununua nguo?
Unajua bana, mpaka mtu anafanya kitu kama hicho, anafanya kazi kama hiyo, labda kwake maisha ni magumu, lakini mi naamini ya kwamba hata kama maisha ni magumu kiasi gani, unaweza hata ukakaa barabarani ukauza nyanya, unaweza ukaanza hata na mtaji hata 50,000, ukaenda Kariakoo ukachukua vitu ukauza ukapata kitu. Okay, sawa, ulikuwa unafanya labda kwa sababu mwanzo ulikuwa huna mtaji, umefanya labda sasa hivi una mwezi, una ile akiba, hiyo akiba tumiani, tafuta kitu ambacho hivyo. Magonjwa sasa hivi ni mengi, mambo ni mengi, kwa hiyo hata kama unaona yani huwezi, unajua kuna wale wanawake wengine kwamba wanajiita slay queen kwamba siwezi fanya kitu fulani, siwezi, yani hivyo. Maisha slay queen hamna bana, kikubwa ni kupambana.
Jamani, kwenye madini ya kitaa tumepata madini mengi sana kutoka kwa huyu binti hapa mwenye sauti yake nyororo, sauti nyembamba, sauti nzuri kabisa, au sio bwana? Wanakuita nani?
Jina langu kamili nililopewa na wazazi wangu naitwa Veneranda. Jina nalotumia IG kwa sababu ya kazi yangu najiita Veni Outfit Store, lakini TikTok najiita Precious Lady.
Haya, mwende mkamfollow mtoto wetu na msije mkaanza kumchuna chuna, maana kuna vijana wanapenda sana hela za kulelewa. Kama kameramani wangu hapo nyuma huyu asikuzoee, sawa? Sawa. Ashakupiga picha?
Alinipiga ile mara kwanza.
Hajaomba namba ya simu? Hajaomba? Usimpe namba hata kama akiomba. Kwanza sio vitu vyako, mtu gani mweusi hivyo?
Kwani mweusi ndo nini?
Umeanza tamaa, umeanza tamaa wewe, umeanza tamaa wewe, wewe umeanza tamaa wewe. Wewe unaweza kudate na mtu kama kameramani, mtu mweusi namna hiyo?
Kwani weusi ndo mapenzi?
Wewe nitakufukuza wewe, wewe nitakufukuza hapa, nitakufukuza. Au ndo mpenzi wako?
Eti kameramani tuwaambie.
Eh? Kameramani anauliza tutoe siri. Haya bwana, asante for the time.
Asante pia.
Nimeongea Kiingereza hapo.
Unataka nijibu kwa Kiingereza?
Eh.
Ongea tena.
Thanks for the time.
Thank you too.
Okay. Serious English too, no Swahili, okay? Me, my name is Caring Master or Master. You
My My name is Veneranda.
How old are you?
I'm 25 years old.
Oh, how are you from? How are you will come from? Acha kucheka.
Okay, I live in Tabata, Segerea. My home place is there, Chama, but my work is in Aroma.
Oh, my home is relationship or no, single, single?
I'm single. I'm not in a relationship.
Wow. I'm single?
Yes, I'm single.
Why I'm single?
Because nowadays love is not there, bana.
Oh.
You means you used to hurt us so much until it reached a time that a girl is feeling, oh, what this? There is no importance of being in a relationship. I just want to find money, keep myself busy, eat, just make myself smart, things like that.
You know, gentlemen, you are this approach where living mahusiano, love, love, mapenzi. No.
People are there approaching me, but just I'm thinking of myself for the due to the past relationship I had. If I give this man, okay, a chance, still they're the same. He will do the same.
We mtoto unanichosha mimi bwana.
Ah, so umesema mwenyewe tuongee Kiingereza.
Kiingereza imekuwa nyingi, mimi sijaelewa hapo. Ah.
Jamani, njoo nitafsirie.
Ah, we mtoto kumbe umesoma soma bwana.
Eh.
Eh, jamani Kiingereza. Okay, thanks for the time. Hiyo ndo naijua hiyo.